Wapenzi watazamaji, siku ya leo inahitaji kujibu swali la rafiki yetu mmoja. Ameuliza swali muhimu sana kuhusu nadhiri. Ikiwa utakuwa na swali la Biblia unaweza ukatuma kupitia link ambayo nimeweka kwenye description, lakini pia nyingine nitaiweka kwenye comment ambayo ninaamini inaweza ikasaidia. Swali linauliza nadhiri ni nini na je, umuhimu wa nadhiri ni upi? Je, madhara ya kutimiza nadhiri uliojiwekea kwa Mungu ni yapi? Na aliyetuma ni Lucina Temba. Nashukuru kwa swali lako, na hivyo twende kwenye kujibu swali kama ifuatavyo. Nadhiri ni ahadi ambayo mtu anaiweka kwa Mungu. Ni promise, ni ahadi ambayo mtu anaiweka kwa Mungu ya kuwa ikiwa utafanya jambo fulani, basi nami nitafanya hivi. Tunaweza kupata mfano wa kuelewa nini maana ya nadhiri kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 20. Tutatumia mifano michache ambapo anasema Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani mwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Nadhiri ya kwanza. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa katika hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Ilikuwa ni nadhiri ya Mungu ambayo Yakobo aliitoa baada ya kuota ile njozi. Lakini mtu mwingine aliyeweka nadhiri ni kitabu cha Samueli. Tunaweza kumuona Hana. Samueli sura ya kwanza mstari wa 10 tunakutana na Hana ambaye aliweka nadhiri. Anaposema Samueli wa kwanza anasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Ilikuwa ni nadhiri. Mwingine aliweka nadhiri ni Yefta, kitabu cha Waamuzi sura ya 11 kuanzia mstari wa 10 utapata, kuanzia mstari wa 30 utapata hiyo habari ya Yefta. Sasa nakuja umuhimu wa nadhiri ni nini? Umuhimu wa nadhiri ni jambo moja. Nadhiri inafanya Mungu atende, sio kwa maana ya hiyo nadhiri yako ndio imemfanya Mungu atende. Hapana. Nadhiri kuna kitu inabeba. Ili upate majibu unahitaji kitu kinaitwa imani, si ndio? Na nadhiri ni sehemu ya application ya imani. Yaani sio kama mtu anayeweka nadhiri hana imani, lakini application ya imani kwenye nadhiri kwenye ombi lake anaweka nadhiri. Na sio kwamba Mungu asingelijibu isipokuwa asingeweka nadhiri. Mungu angejibu, lakini nadhiri inaonyesha ni kana kwamba unafika kiwango cha mwisho cha kuhitaji jibu lako, unaonyesha nia yako zaidi kwenye kile unachokihitaji. Ni sawa na kufunga kwenye maombi. Unapofunga sio kama Mungu hawezi kujibu isipokuwa mpaka ufunge, lakini ni kwamba unaonyesha uhitaji wako. Lakini sasa kwenye nadhiri ni wewe unataka kumtendea Mungu, kuna jambo utalifanya na hivyo unalifungamanisha hilo jambo na ombi lako. Kwa hiyo ndiyo maana, ndiyo faida ya nadhiri. Na je, ni muhimu kuweka nadhiri? Hapana, sio muhimu na wala sio lazima. Ni muhimu lakini sio lazima. Na hivyo ina sehemu yake, lakini pia kuna sehemu sio lazima ufanye. Kwa hiyo ni vizuri kufuata ushauri, kwa sababu ukiweka nadhiri pasipo hekima unaweza kuja kuharibu mambo baadaye. Tunakwenda kwenye madhara amesema, je, madhara ya kutotimiza nadhiri uliojiwekea kwa Mungu ni yapi? Sasa jambo hili ni rahisi kiasi hiki, ninaweza kulijibu kwa maana hii. Madhara ya kutokuweka nadhiri ni kuwa usipoitimiza Mungu anafanya jambo fulani. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5, Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 tunapewa majibu ya madhara ya kutokuweka nadhiri. Biblia inatujibu kama ifuatavyo. Mtunga Mhubiri anatuandikia akisema hivi: wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu, basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ya kwamba ukiwa umeweka nadhiri usikawie kuiondoa, kwa maana usikawie kuitimiza.
Mfano, umemwahidi Mungu, ukinifanyia hivi nitafanya hivi. Kama Samuel, kama Hana alivyosema, kama Mungu ukinipa mtoto wa kwanza, mtoto utakayenipatia wa kiume nitamtoa kuwa wa kwako. Unaona? Na tukiangalia Hana alitimiza, si ndio? Alitimiza hiyo nadhiri yake, akamkabidhi mtoto akiwa tu amemwachisha, akampeleka kwa Bwana na akaweza kusema kama ifuatavyo. Ngoja nikusomee kitu hiki kuhusu Hana uweze kuona ya kuwa aliondoaje hiyo nadhiri. Waamuzi sura ya kwanza, ni sura hiyo ya kwanza. No, sio Waamuzi, Samueli wa kwanza, excuse me. Samueli wa kwanza, ni sura hiyo ya kwanza mstari wa 24 anasema, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja, akampeleka nyumbani kwa Bwana huko Shilo, na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo, nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, E Bwana, kama ishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikiomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Kwa hiyo alitimiza nadhiri yake. Lakini turudi kwa mhubiri, anasema uiondoe, manake Hana aliondoa nadhiri yake, si ndio? Lakini mstari wa 5 anasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Yaani ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Unapoiweka usipoiondoa madhara yake nini? Mstari wa 6 anasema usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, au useme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepatiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Maana kama umesema Mungu ukinipatia fedha nitakuwa ninafanya kitu fulani, usipokifanya hiyo kazi yako itaharibika. Kwa nini anasema malaika kwamba kwa nini useme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa? Maanake kuna malaika ambaye anahusika na unapoweka nadhiri, maanake Mungu anatoa oda jambo lako lifanikiwe. Sasa kwa sababu umeonyesha imani kwake na umeweka jambo na Mungu anaona uko umejifungamanisha na Mungu hawezi kugeuka. Anaamua kuweka malaika ambaye atashughulikia jambo lako mpaka lifanikiwe. Sasa unapokwenda kinyume, yule malaika anafanya kama Mungu alivyosema, maanake kazi yako itaharibika. Ikiwa umeomba Bwana, ukinifanyia nadhiri, ukinifanyia jambo hili, basi mimi nakwenda shule au ninakwenda kwenye kazi. Ukinipatia kazi, nitafanya hivi na hivi, nitakutolea zaka, fungu la 10 au nitafanya hivi. Usipofanya na kuondoa nadhiri yako uliyoweka, unachokifanya ni kwamba unataka kazi yako iharibike. Mwisho wa siku itakuwa hivyo, na sio kazi tu, umemtenda Mungu dhambi. Utafanyaje ikiwa basi umeweka nadhiri na umeshindwa kuiondoa? Ongea na Mungu kuhusu hilo jambo. Mwombe msamaha, atakusamehe. Matokeo yake yanaweza kubaki, si ndio? Kwa sababu kama Adamu alikosea, lakini bado matokeo tulibaki nayo. Daudi alikosea, akatubu, akasamehewa, lakini matokeo. Kwa hiyo umeweka nadhiri, ni kweli utakutana na matokeo yake, ama Mungu anaweza kuyapunguza vyote anavyoweza, lakini wewe muombe Mungu msamaha, na kama unaweza kuiondoa basi kaiondoe. Amina. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Asante kwa swali lako dada Lucina Temba. Na hivyo nakusihi, ikiwa utakuwa na swali basi ninaweka link kwenye description, na link nyingine nitaiweka kwenye comment, kwa sababu inawezekana mtu asione description, lakini akienda kwenye comment ukaiona hiyo link. Usitume swali kwenye comment, bali tuma swali huko, ndipo nitakapoona swali lako, kwa sababu inakuja moja kwa moja kwenye email, na mwisho wa siku ninaweza kulifanyia utafiti. Na wakati mwingine ukiandika kwenye comment, kwenye hiyo email, hiyo link niliyotuma, utakapoandika swali lako kuna sehemu ya kuandika namba na email. Ni kama baada ya kuwa nimekamilisha swali lako, hiyo video nitakutumia link wakati mwingine kwenye hiyo namba, lakini pia itakuwa rahisi pia kupata majibu yako. Wakati mwingine ukaweza swali ambalo hayahitaji kwenda public, si ndio? Nitaweza kukujibu swali lako moja kwa moja. Ikiwa swali lako hutahitaji liende litengenezewe video, nataka tujibiwe moja kwa moja, basi unaweza kujibiwa moja kwa moja kupitia namba yako ya simu ama email utakayoiweka hapo. Basi nikushukuru, usisahau kuandika swali, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment. Mungu atakujalia yote utakayohitaji sasa na mapenzi yake. Nikutakie wakati mwema tena. Asante kwa kunipa nafasi ya kusikiliza na kujifunza.
Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Amina.